Na serikali kwa kushirikiana na wadau wengine imedhamiria kuiboresha sekta ya usafiri wa anga hapa nchini ili sekta hiyo iweze kutoa mchango unaohitajika katika uchumi wa taifa.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amebainisha hayo jijini Dar es Salaam wakati wa uzinduzi wa kongamano kubwa la wadau wa sekta ya usafiri wa anga ambalo linalenga kufanya tathmini ya kina kuhusu sekta hiyo, ikiwemo kubainisha changamoto na kisha kutoa mapendekezo serikalini ya jinsi ya kusonga mbele. Profesa Mbarawa amesisitiza kwamba sekta ya usafiri wa anga ni muhimu katika jitihada za serikali kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa nchi ya uchumi wa kati, ambapo amewataka wadau kutafuta majawabu ya changamoto zinazowakabili sekta hiyo.
Usafiri wa anga ni muhimu sana katika kukuza uchumi wetu. Kwanza, tukikuza uchumi wetu kwa kupitia usafiri wa anga, tunaweza kuongeza watalii wengi, na tukiongeza watalii wengi maanake nini? Ajira inaongezeka, halafu na pesa zinakuja sana nchini kwetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania TCAA, ambao ndio waandaaji wa kongamano hilo, Hamza Johari, amebainisha lengo la kuwakutanisha wadau wote wa sekta ya usafiri wa anga.
Kwa la kwanza ambalo linatusumbua na linatukabili ni upungufu wa marubani pamoja na mainjinia. Sasa tunafanya nini ili kuhakikisha tunatibu hilo? Lakini pili, pia vile vile jambo ambalo litazungumzwa na litajadiliwa na mada itawasilishwa ni swala la masuala ya uchukuzi wa shehena kwa maana ya cargo.
Mada mbalimbali zitajadiliwa kwenye kongamano hilo la siku mbili, ikiwa ni pamoja na kutoa mapendekezo ya kuwasilishwa serikalini. Abasi Mlilapi, Channel 10.